Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Timu ya taifa ya Tanzania siku ya hii leo inashuka dimbani tena kucheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Libya. Mchezo huo ambao utachezwa huko Libya. Tayari kwa upande wa kocha Arnold Janza ameweka wazi kikosi ambacho kinakwenda kupambana kwenye mchezo huo. Tunafahamu mchezo uliopita kwa upande wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uganda, lakini pia hii leo amekuja na mfumo wa 4-2-1-3, ya maana kwamba anataka bado kuendelea kushambulia hasa kwa aina ya mchezo namna ambavyo ulivyo. Golini yupo Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu. Mchezo uliopita kuweza kupata nafasi kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia hii leo kwa upande wa kocha Arnold Janza amempa nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu pia amekuwa anapata nafasi mara kwa mara, mara kwa mara kwenye kikosi cha taifa, hasa pia kutokana na uimara ambao anao ndani ya mguu wake. Kwa hiyo moja kwa moja kwa upande wa kocha Janza amempa nafasi tena kwa mara nyingine ya kuendelea kusakata kabumbu. Wakati huo pia David Luende moja kwa moja yupo beki ya kushoto. Tunafahamu kwa upande wa David Luende ni mchezaji pia muhimu. Mchezo uliopita aliweza kuassist, ya maana kwamba bao ambalo alifunga Simon Msuva kwenye mchezo uliopita, yeye pia alihusika kwenye kuassist, ya maana kwamba moja kwa moja kwa upande wa kocha Arnold Janza anaendelea kumwamini kwenye kikosi chake. Wakati huo pia kwenye eneo la beki nambari 4 yupo Oscar Masai. Oscar Masai mchezo uliopita akupata nafasi ya kwanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia amerejeshwa moja kwa moja kwenye kikosi kutokana na uimara ambao alionao. Kwa hiyo moja kwa moja yupo kwenye kikosi kwa upande wake. Lakini pia Dickson Job ameaminiwa kama beki nambari 5 kutokana na umuhimu alionao ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu kwa upande wa Dickson Job ni mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Arnold Janza amempa nafasi moja kwa moja. Lakini pia kwenye eneo la kiungo naona hapa amekuja na mabadiliko machache, lakini pia yupo Himid Mao Mkami. Himid Mao Mkami tunafahamu huko Misri ni moja ya kiungo ambaye anatajwa kwamba yuko kwenye ubora kutokana na namna ambavyo amekuwa anashiriki ligi kuu ya huko nchini Misri. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Sospeter Bajana. Sospeter Bajana tunafahamu ndani ya kikosi cha Azam amekuwa na msaada mkubwa. Mchezo uliopita kuweza kupata nafasi ya kwanza, lakini kwenye mchezo wa hii leo moja kwa moja yupo kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia eneo la kiungo cha juu atakuwepo bwana mdogo Saidi Hamis JR, amekuwa anapenda kujiita hivyo kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni mchezaji mzuri. Mchezo uliopita dhidi ya Uganda aliweza kuonyesha uwezo mkubwa, hivyo kwa upande wa kocha Arnold Janza anampa nafasi moja kwa moja ya kuanza kwenye kikosi. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, mshambuliaji wa kulia atakuwa ni Simon Msuva, yani atakuwa ni wing striker, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuja na mfumo kwa upande wa kocha Arnold Janza. Ndivyo ambavyo alimtumia mchezo uliopita Simon Msuva. Hivyo kwenye mchezo mwingine tena kwa mara nyingine amempanga kwenye eneo hilo la mshambuliaji wa kulia Simon Msuva, ambaye amekuwa anafunga sana kwenye michezo ya kimataifa, hata kwenye upande wa klabu yake ya Al Qadisiyah ndiye ambaye anaongoza kwa kufunga mabao mawili. Lakini pia Mbwana Ali Samatta, mshambuliaji wa pembeni kushoto, tunafahamu ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi kwa upande wa timu ya taifa Tanzania. Hivyo Mbwana Samatta atakuwa akitokea eneo hilo. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho atakuwepo Ibrahim Joshua. Ibrahim Joshua ni kueleza tu kwamba anakipiga ndani ya klabu ya Tusker huko nchini Kenya. Kwa hiyo moja kwa moja Ibrahim Joshua yupo kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja dhidi ya Libya. Kwa upande wako, kwa kikosi namna ambavyo kimekaa na mfumo ambao amekuja nao kocha Arnold Janza, mchezo uliopita aliweza kushinda, unadhani na uje atakwenda kutusua mbele ya Libya?
Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.